Na mtazamaji wa Huduma ya Ukombozi TV, leo ni Alhamisi nyingine nzuri kabisa, tuko huko Kimundo, wilaya ya Meru, kuhakikisha kwamba tunaendelea kuzungumza na watu wa Mungu kuelekea katika ibada kubwa itakayofanyika siku ya Jumamosi. Ukiachilia kesho Jumaa, basi ni Jumamosi ya tarehe 30 ambayo itakuwa ni ibada kubwa ya kushiriki chakula cha uponyaji ambayo itaongozwa na mtumishi wa Mungu Prophet Rabiel Akio. Mimi ni MC Tony, nyuma ya kamera yuko Enoki Akio. Tuko Kimundo, Meru leo kwa mtumishi wa Mungu hapa tukiwa tumemfikia sisi kama Huduma ya Ukombozi TV kuhakikisha tunazungumza naye kiundani kabisa kuelekea ibada hiyo ya Jumamosi ya tarehe 30, ibada kubwa kabisa ya kushiriki chakula cha uponyaji. Lakini nikukumbushe kwamba usiache kujiunga na partners wa Prophet Rabiel Akio kupitia namba zinazopita hapo chini ya skrini yako mtazamaji. Baba, Bwana Yesu asifiwe.
Amina mtumishi, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, hapana shaka uko salama kabisa.
Niko salama kabisa.
Tumepata nafasi leo sisi kama timu ya Ukombozi TV kufika nyumbani kwako, lakini kubwa tunatamani kufahamu kwanza unaitwa nani, utupe pia ushuhuda mfupi sana ambapo umeshapata katika madhabahu ya Huduma ya Ukombozi.
Kwa majina mimi naitwa Bwana Hosea Zablon Palanjo. Kwa kweli mimi nahudhuria huduma ya ukombozi, na kwa ushuhuda Mungu amenitendea mengi. Nilikuwa na tatizo la kifua, lakini Mungu amenisaidia, ameniponya, na mambo ya uchumi yamekaa vizuri, si mbaya. Pia na nilikuwa na changamoto ya watoto, lakini naona Mungu na amenijalia iko vizuri.
Asante sana. Ni una muda gani sasa tangu umeanza kuhudhuria madhabahu ya Huduma ya Ukombozi?
Na miezi 3.
Miezi mitatu tu.
Ndio.
Lakini ndani ya miezi 3 yote hiyo umepata kuona mambo mengi sana kupitia mtumishi wa Mungu Rabiel Akio.
Makubwa mno.
Asante sana. Sasa kubwa kuliko bana, Jumamosi kutakuwa na ibada kubwa ya kushiriki chakula cha uponyaji. Hebu tuambie kwako umejiandaje kuelekea ibada hiyo?
Kwanza namshukuru Mungu kwa hilo, lakini pia namuomba Mungu atupe uzima atufikishie siku hiyo. Mimi na familia yangu tumejiandaa vizuri, mimi na mke wangu, lakini pia watoto ambao wako mikoani nao watashiriki kwa njia za televisheni. Kwa hiyo tumejipanga vizuri, na hata majirani zangu nimewahusisha pia.
Asante sana. Kwako pia familia umeiandaa vipi familia ambayo iko mbali, ipo karibu pia, kuhakikisha kwamba nao wanapata kushiriki vema ibada hiyo ya Jumamosi ya tarehe 30 ya chakula cha uponyaji? Kwa ambao wako mbali umeshawapa taarifa?
Nimeshawapa taarifa na kwenye YouTube wanaangalia, huwaga wanashiriki nani vipindi vyote kawaida. Kwa hiyo ni wadau wazuri, kwa hiyo wanashirikiana.
Asante sana. Na tuambie umewaalika watu wangapi labda katika ibada hiyo ya Jumamosi?
Nimewaalika majirani zangu kama wanne watano.
Hebu unaweza ukawataja pia kwa majina?
Nimewaalika Bwana Ernest Kitomari, Bwana Peter Esaya, Bwana Ngusa Mbengo na Bwana Elirema Zablon.
Asante sana. Hebu sema neno moja sasa juu ya mtumishi wa Mungu Prophet Rabiel Akio ambaye mara nyingi umekuwa uko naye, umekuwa ukihudhuria katika huduma nyingi ambazo alikuwa akiendesha pale pale katika madhabahu ya Huduma ya Ukombozi.
Kwa kweli kwa kifupi ni kwamba mtumishi Rabiel Akio ni Mungu amemleta na nguvu yake ni kubwa mno, kwa sababu kila anachokifanya ana macho ya moyoni. Kwa hiyo ameniponya mimi kama mimi na familia yangu. Changamoto nyingi tulizokuwa nazo ametuombea na zimetatulika, na si mimi mwenyewe tu, hata majirani zangu na marafiki zangu, hata na kule kwenye madhabahu yake kule kwenye huduma naona anayotokea. Kwa hiyo mimi nilikuwa nataka tu niwahamasishe watu wenye matatizo, wenye magonjwa, changamoto za kiafya, changamoto za kiuchumi, changamoto za kutokukubalika na mambo mengine wawepo.
Na matarajio yako sasa makubwa, kwa kumalizia, matarajio yako makubwa sana zaidi kuelekea ibada ya kushiriki chakula cha uponyaji, matarajio yako makubwa wewe ni yapi hasa?
Kwa kweli mimi natarajia kwamba Mungu ataendelea kunitia nguvu na pia kuendelea kunyanyua uchumi wangu na uchumi wa watoto. Lakini pia na imani Mungu atanipa kibali cha kuendelea kusimama kwenye madhabahu. Na
Asante sana na mtazamaji wa Huduma ya Ukombozi TV, hivi ndivyo ambavyo tunaendelea kuzungumza na watu wa Mungu, na hii ni kuelekea katika ibada kubwa ya siku ya Jumamosi ya tarehe 30 ambayo itakuwa ni ibada ya kushiriki chakula cha uponyaji. Kikubwa tu usiache kuifuatilia Ukombozi TV, lakini usiache kuhudhuria ibada hiyo ya Jumamosi ya tarehe 30. Unakaribishwa pia. Ukumbi wa Huduma ya Ukombozi unapatikana Sabato Maji ya Chai, Arusha, Tanzania. Ukipanda daladala, ukipanda Costa, mwambie konda akushushe katika kituo cha Sabato, kisha ulizia Huduma ya Ukombozi inapatikana wapi, basi moja kwa moja hautapotea, utafika ukumbini. Nikuambie tu kwamba usiache kujiunga pia na partners au mtumishi wa Mungu Nabii Rabiel Akio kupitia namba zinazopita hapo chini ya skrini yako. Lakini tukukumbushe kwamba Jumamosi ni siku ya ibada kubwa sana ya kushiriki chakula cha uponyaji. Kwa hiyo hakikisha kwamba na wewe unahudhuria. Baba, asante na ubarikiwe sana.
Amina, asante sana. Mungu azidi kuwatangulia.
Asante, tukutane Jumamosi kwenye ibada ya kushiriki chakula cha uponyaji.
Asante sana, tuko pamoja.
Asante sana na mtazamaji, mimi ni MC Tony, nyuma ya kamera yuko Enoki Akio. Kwa sasa tukutakia wakati mwema, lakini usiache kufuatilia Ukombozi TV.